Ili wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
Yes, karibu sana. Hii ni Bdazzo Media. Make sure umesubscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele. Unaambiwa licha ya kuvuta bangi na nini, kuonekana mtu ambaye hafai katika jamii, mtu ambaye haeleweki, lakini ndo msanii ambaye ana mapenzi ya kweli kwa bibie Kajala. Hii imekuja baada ya kuachana na Kajala. Yes, inasemekana kwamba Kajala mpaka sasa hali wala hanywi, yani Kajala haeleweki. Kajala hali wala kunywa, anamwaza Harmonize, anasema hata mkono wake ukikatwa basi kwenye damu utatoka moshi wa sigara za Harmonize. Hali hii kutokana na ambavyo anampenda Harmonize. Kajala hata siku moja hakutegemea kama atakuja kupigwa mundu kuachwa na Harmonize. Kajala aliamini kwamba anapendwa kuliko mwanamke yoyote yule. Kajala 1 na 2 zilimchanganya akili, akajikuta yeye ndio mwenye kauli, kumbe alikuwa anajidanganya. Hivi sasa Kajala bado anahangaika kuomba msamaha kwa Harmonize, lakini mwamba bado amekomaa tu na msimamo wake. Inaonekana Harmonize ameona anaelekea kuwa kapuku, ndio maana akaamua mpige mundu Kajala, maana Kajala ni mwanamke mrembo, mnyamwezi, maarufu na very expensive. Hivi sasa Harmonize akatafute pisi aliyosoma nayo Chitohori. Hawa wazee wa mjini wamemleta mkata bana. Hizo ni moja ya story ambazo bado zipo kwenye headline, zina trend sana na kwenye mitandao ya kijamii huko. Ni story ya kumhusisha Harmonize pamoja na bibie Kajala. Yes, inasemekana kwamba tayari penzi lao limevunjika, lakini bibie Kajala bado anamuwaza Harmonize muda wote. Yaani yeye hamna kitu ambacho anakifanya mpaka sasa. Yeye ni Harmonize, Harmonize na yeye, yeye ni Harmonize, Harmonize na yeye. Yes, hii imekuja baada ya mwanadada Kajala kufungishiwa virago na Harmonize na kufukuzwa. Maana unaambiwa alifukuzwa kama mbwa Harmonize kwa sababu aliweza kumshika sana masikio Harmonize na aliona kwamba hamna mtu ambaye ataweza kumshika kumwambia chochote kuhusiana na Harmonize. Kumbe kila kitu kinakuwa na mwanzo na mwisho wake. Of course ukiangalia Kajala alijiaminisha 100% kwamba hamna mtu ambaye ataweza kupindua penzi lao, na kama mganga basi aliyemroga basi amemshika kweli kweli masikio makonde huyo wa Chitohori. Lakini kumbe of course kila kitu kinakuwa na mwanzo na kila kitu kinakuwa na mwisho. Wewe nakusihi tu kama bado hauja subscribe, chini ya video hii kuna maandishi mekundu ambayo yameandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele itatokea ili uendelee kuwa mwanafamilia, ili ujihakikishie kupata hizi habari zote ambazo zina trend na kumake headline kwenye mitandao ya kijamii, basi zinakusogezea karibu yako. Yes. Mimi naitwa Presenter Bdazo, follow me on Instagram, Facebook na Twitter @bidazo_tz. Pia usiache kutufollow katika mitandao ya kijamii. Facebook unapatikana kama Bdazzo Media, YouTube Bdazzo Media, Instagram @bidazo Media. Yes. Kwa habari bora zote za michezo usiache kusubscribe, endelea kukaa hapa hapa kwa sababu ndo mara pekee pa wewe kupata taarifa zote za wasanii, mastaa celebrating wote. Yes.